Simba Queen mnapata sare 1-1. Unazungumziaje mchezo ambavyo ulikuwa hapo ndani?
Kwanza kabisa mimi nimpende kwanza kumshukuru Mungu, mchezo umeenda vizuri japokuwa haukwenda kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunatarajia. Sisi tulishajua leo tunakuja kushinda kwa sababu sio kitu rahisi sana ambacho tunakutana nacho tukiwa tunacheza na Simba. Yes, lakini leo tulikuwa na imani kubwa ya kushinda. Mchezo umekuwa mzuri, tunamshukuru Mungu tumemaliza kwa sare, sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Yeah.
Sare ambayo mashabiki wa Simba wanaifurahia. Mlikuwa wa kwanza kupata bao, lakini Simba wakaja wakasawazisha. Unahisi kitu gani ambacho kilifanya Yanga Princess wakashindwa kuzuia lile bao ambalo walikuwa wamelitanguliza?
Okay, shida kubwa ambayo mimi nimeiona kwenye timu yetu kwa siku ya leo, yani kwa mchezo huu wa leo, ni golikipa huwa anatoka sana. Yaani mwanzo mwisho yani anatoka sana. Lakini sasa katika ile kutoka kwake mchezaji ameona Kalazona ameona golikipa yuko mbali, yeye amepiga tu kubwa imefika moja kwa moja. Kwa hiyo ni ile tu kweli kutokea golikipa anatakiwa atokee, lakini kuna sometimes anatakiwa aangalie saizi nitoke, saizi nibaki hivyo. Kwa hiyo hivyo ametumia makosa. Sio unajua mpira mchezo wa makosa. Tumefanya kosa moja wametumia kama hivyo, one chance one goal.
Ukiangalia kwenye ubora wa mchezo, uchezaji pale ndani, ni timu gani ambayo ukiongelea unahisi kabisa leo wamecheza vizuri kuzidi mwenzio?
Yanga Princess.
Unajipendelea kwenye ball position, mbona wamewazidi?
Sijipendelei. Of course, yani hata kama amezidi ball position, lakini mimi nimeangalia kabisa, yani leo sisi tumecheza vizuri sana. Ukiangalia hata ukisema uangalie mchezaji mmoja mmoja, leo mi man of the match, yani pale mi nampa Amina Bilali. Bila kuficha, yani Amina anachukua. Kwa sababu umeangalia jinsi gani ambavyo anaangalia, anachukua mpira, anaangalia nani nimpe, anafungua mtu anampa hivyo, anarudi, yani amehangaika sana yule dada yani. Kwa sisi tumecheza vizuri.
Ukiangalia huna historia nzuri sana kwa Simba Queen unapokutana na Yanga Princess. Mara nyingi umebahatika sare ama amekufunga. Yanga hii unavyoiangalia kweli kumfunga Yanga msimu huu inawezekana? Na ikiwa mechi ya kwanza ambao watu waliweka imani kubwa Yanga ina hali, mlichukua kocha kutoka Simba Queen mkamweka kwenu, mkaongeza wachezaji wa kimataifa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo.
Okay. Kwa msimu huu sisi tuna, yani ni kweli sisi historia yetu na Simba Queens sio nzuri, lakini tumeshatengeneza mazingira ya kuja kubadilisha kila kitu. Kama unavyoona hata leo tumecheza vizuri zaidi, yani tumeanza sisi vizuri, lakini tumekuja kupoteza na lile goli ndio limesababisha hata sisi tuonekane kwamba hatujacheza vizuri, lakini msimu huu sisi tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri pia. Yes, tumebadilika kweli historia. Yani unajua you can never change the past but you can shape your future. Kwa hiyo sisi tumeshaanza kutengeneza future yetu nzuri. Kama hivyo tumesajili wachezaji wengi wazuri. Hivyo.
Lengo la kuchukua kocha kutoka Simba Queen ilikuwa ni nini?
Yani unajua kocha ni sijui nisemaje, yani yupo kazini. Hata leo Nabi unaweza akatoka kwetu akaenda timu ya Simba. Kwa hiyo ni biashara kama biashara zingine.
Mlitaka mfike mbali kama ambavyo Simba Queen ilifika kimataifa, ama mchukue mataji mengi kama Simba Queen ambavyo walifanya, mkaamini huu mwalimu ni mzuri atatufaa?
Yani huwezi kusemea kitu hicho. Unajua kwa sababu gani? Sio kwamba mtu ambaye alifanya vizuri kwenye kitu fulani basi ukimchukua na wewe atafanya vizuri vile vile, hapana. Yaani haiwezi kuwa hivyo, lakini target na mafunzo ambayo anayatoa mwalimu kwa wanafunzi wake, watakavyofanya vizuri ndivyo watakavyofanya vizuri zaidi. Lakini wasipomuelewa mwalimu nadhani watafanya nini? Haitakuwa hivyo. Yani kama yule mwalimu alishinda vikombe vingi kwa timu ya Simba, saizi amekuja kwetu, akishindwa ni sehemu ya mchezo, japokuwa sio malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kupata vikombe zaidi kama ambavyo wamepata Simba, na sisi tuwazidi zaidi. Yes, kwa hiyo ni hivyo, wakifanya vizuri wachezaji, wakimuelewa mwalimu, tutakuwa tu zaidi yao.
Naamini kama msimu huu mtaenda kuchukua ubingwa.
Tunachukua.
Naamini kama mnaweza kufika kimataifa kama ambavyo walifika wenzenu msimu ulioisha
Yes, tunafika. Tena sisi tunafika hadi finali huko mwisho kabisa tunachukua.
mpaka finali, mmeenda kuvunja historia ya Simba.
Yes, tunaenda kuvunja. Wao wamedondokea nusu, sisi tunafika hadi mwisho.
Neno moja kwa wanayanga na mashabiki pia wa Yanga Princess, yani kwa ujumla senior timu ya wanaume na kwa wanawake pia.
Okay, hapa saizi nazungumzia Da Young Africans kwa ujumla, Yanga ya wakaka na Yanga hii ya wadada. Mimi nachotaka nizungumzie, nisisitize tu upande wa mashabiki. Jamani mashabiki, tunatakiwa tuje uwanjani, tuwape morali, tuwape support wachezaji wetu. The way wanavyotuona ndivyo ambavyo wanapata mzuka zaidi wa kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu zile kelele zile zinawamotivate wao wafanyaje, waongeze mashambulizi, washinde. Wakiona sisi tumefanya na wao Wanaumia. Kwa nini? Wanataka ile umeona? Kwa hiyo ile ndio inaongeza morali kwa wachezaji. Kwa hiyo mashabiki tuje uwanjani tufanye vitu vizuri hivyo yani.
Bwana, shukrani. Unaitwa
Mimi naitwa Naivera Mcheu.
Naivera Mcheu.
Yeah.
Au sio?
Morogoro product, dada yake Bwana Shomari.
Bwana, shukrani.